Hongera kwa mchezo mzuri, hongera kwa kufuzu, lakini hongera pia kwa kuibeba Tanzania kwenye mikono yako. Mikwaju miwili ya penati inaifanya Twiga Stars inasonga kwenye hatua inayofuata. Tuambie kwanza mchezo namna ulivyokuwa kwenu kama wachezaji.
Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa hii nafasi, maana ilikuwa ni ngumu sana kwetu. Alafu ni nafasi ambayo tulikuwa tunaitafuta toka miaka mingi ya nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa nacho kichwani, mwalimu kaongea na sisi, katujenga kisaikolojia kwa sababu mechi ya kwanza tulipoteza na sisi tumekubali kumfuata mwalimu, kila kitu kimewezekana.
Kulikuwa na ugumu wowote pengine kabla ya mchezo huu, ukizingatia kama wachezaji tayari mlishapoteza magoli 2-0 ugenini?
Yes, ugumu ulikuwepo kwa sababu timu pinzani sio kwamba hawana uwezo ambao wa kutufunga sisi kama wao walivyotufunga kwao. Huo ndio ugumu ambao ulikuwepo, sio kwamba ni timu ambayo imekuja kushiriki, ni timu ambayo imekuja kushindana. Huo ndio ugumu ambao ulikuwepo.
Siri ya mikwaju ya penati, manake pale ndo ulikuwa na jukumu la kuibeba Tanzania kwenye mikono yako, na bahati nzuri mikwaju miwili ya penati umefanikiwa kuiokoa. Tupe siri kidogo ya kile ulichokifanya.
Kwanza nimemshirikisha Mwenyezi Mungu sana, alafu pili nimeangalia the way wapigaji wanavyopiga na mimi nimefuata mpira ambapo unaenda.
Shukrani.
Nashukuru.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Tulikuwa nyuma mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili tumefanya jitihada, tumefuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumeweza kupata ubingwa. Kipindi cha kwanza hakikuwa kigumu, lakini mpira ni mchezo wa kupata nafasi. Ukipata nafasi ndio unaitumia unafunga. Kwa hiyo siwezi kusema kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu au kipindi cha pili kilikuwa kigumu, hapana. Mchezo ni mpira wa kupata nafasi, tumepata nafasi kipindi cha pili ndio maana tumescore.
Unaonekana kupata ugumu kipindi cha kwanza kuona namna gani ambavyo mnatengeneza nafasi nzuri za kufanya mpate magoli ambayo kimsingi yangepunguza ule mlima ambao mlipata ugenini. Nini kilikuwa pengine kilikuwa kigumu kwa kuwafungua Ivory Coast kwenye kipindi cha kwanza?
Nachoamini mimi na tulivyokuwa tumeelekeza labda na benchi la ufundi kwamba wao washapata matokeo kwao. Kwa wao kipindi cha kwanza walikuja wamezuia sana, walikuwa wanabaki nyuma. Kwa hata nafasi za kupenyeza ile mipira ilikuwa ngumu, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda na sisi maelekezo yalikuwa yanatoka kwenye benchi la ufundi, tukaendelea kufungua uwanja. Kipindi cha pili tukaja na mbinu nyingine tukaweza kuwafungua, ndio maana tumeweza kupata ushindi huu.